Wananchi! Baada ya safari ngumu yenye kumbukumbu tamu ya siku 270 sawa na miezi 8 na siku 28, Yanga maarufu kama Wananchi leo jioni wanakabidhiwa rasmi mwali wa ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu mara baada ya mchezo wao dhidi ya Mbeya City unaopigwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu msimu huo uliochezwa Septemba 29, 2021 ulikuwa ni mwanzo mzuri wa ndoto ya Yanga kutoa ubingwa ambao ulitimia rasmi Juni 15 mwaka huu ilipoibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hatimaye baada ya kumaliza kazi leo Yanga inavalishwa taji baada ya mechi yao ya Mbeya City itakapopigwa kuanzia saa 10 jioni baada ya kujihakikishia mapema kulibeba tena bila kupoteza mchezo wowote. Kama hujui, Yanga ilipoteza mara ya mwisho katika Ligi Kuu Aprili 25 mwaka jana ilipolala bao 1-0 dhidi ya Azam, na hadi leo kabla ya kuivaa City imeshacheza michezo 35 ikiwa haijaonja machungu ya kufungwa. Raha ya kombe jipya. Sherehe za Yanga leo zitanogeshwa zaidi na kupokea kombe jipya kabla lililobuniwa na kuzinduliwa hivi karibuni na Bodi Kuu ya Ligi Tanzania TPL, ambalo watakaa nalo kwa msimu mmoja kisha kulirudisha kwa mamlaka hiyo inayosimamia ligi. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Yanga baada ya kukabidhiwa taji hilo leo, msafara wao utarejea Dar es Salaam kesho ambako utapita katika mitaa tofauti kuwapa fursa mashabiki na wananchi wao kujumuika nao. Disemba ya kibabe. Katika miezi 10 ambayo Ligi Kuu ya NBC msimu huu imechezwa, Disemba 2021 ulikuwa ni neema zaidi kwa Yanga, kwani ndio walivuna idadi kubwa ya pointi pamoja na mabao ya kufunga, ambapo katika michezo minne waliocheza mwezi huo walikusanya pointi 10 wakifunga mabao 8 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 2 tu. Mbeya Kwanza, Dodoma Jiji ndizo timu zilizoonewa zaidi na Yanga hadi leo hii inapokabidhiwa ubingwa, kwani Dodoma Jiji na Mbeya Kwanza ambazo Yanga imevuna pointi 6 kwa kila upande, huku kila mmoja ikifungwa jumla ya mabao 6 msimu huu. Simba, Mbeya City wabishi. Hadi sasa Mbeya City ndiyo timu pekee ambayo Yanga imevuna pointi chache, ambapo imepata pointi 1 tu, huku ikiwa haijafunga bao wala kuruhusu bao dhidi ya timu hiyo, ingawa mechi ya leo inaweza kubadilisha rekodi hiyo. Kando ya Mbeya City, Simba ni timu nyingine ambayo haijakubali unyonge kwa Yanga msimu huu, ambapo imetoka nayo suluhu mara zote mbili walizokutana ikivuna pointi 2 na kuachia 2. Mayele na Mbeya City. Hapana shaka yoyote kwa Fiston Mayele ndiyo mchezaji tishio zaidi kwa Mbeya City leo, kwani ndiye kinara wa kufunga mabao katika kikosi cha Yanga na Ligi Kuu akiwa amefumania nyavu mara 16, lakini pia ndiye mchezaji aliyepachika idadi kubwa ya mabao katika viwanja vya ugenini akifunga mabao 7. Jeuri ya Yanga. Kumbukumbu zinaonyesha Yanga imekuwa wababe wa Mbeya City pindi timu hizo zinapokutana, iwe nyumbani au ugenini. Kuthibitisha hilo, takwimu za mechi 10 zilizopita za Ligi Kuu baina yao zinaonyesha kwamba Yanga wameibuka na ushindi mara 5 na sare zilikuwa ni 5. Yanga wamefunga mabao 14 huku akiruhusu nyavu zao kutikiswa mara 5 tu. Kundi kubwa la viongozi na wadau wakubwa wa klabu ya Yanga wameonekana jijini Mbeya, ambako pasipo shaka yoyote wamekwenda kusherehekea taji lao la ubingwa wa ligi msimu huu baada ya kulikosa kwa misimu minne mfululizo. Baadhi ya vigogo walionekana jijini Mbeya wakiambatana na timu hiyo ni Rais mtarajiwa Engineer Hersi Said, mtendaji mkuu Senzo Mazingisa, wakili wa klabu hiyo Simon Patrick na wajumbe wa kamati ya utendaji. Makocha watambiana. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze alisema wanataka kutoa ubingwa kwa heshima, hivyo wamejipanga kushinda mechi ya leo, na nukuu alichokizungumza: tunafahamu mchezo utakuwa mgumu kwani Mbeya City ni timu nzuri.
Ni jambo zuri kupata ushindi katika mchezo huu ili mashabiki washerehekee ubingwa vizuri, alisema Kaze. Kocha Mbeya City Mathias Lule alisema wapo tayari kuikabili Yanga, na nukuu alichokizungumza: "Kwetu ushindi ni muhimu ili kujihakikishia kubaki ligi kuu, kwani pointi tulizonazo zinaweza kufikiwa na wapinzani wetu walio chini. Tunafahamu ugumu wa mechi dhidi ya Yanga, lakini hatuwahofi, alisema Lule.